Haleluya. Kila mtu na neema yake. Sio kwamba uliko hawakuombei, wanakuombea, lakini kuja kwako tu hapa kuna neema ya mtu itakupata. Hiyo neema ikikupata inabadilisha historia ya maisha yako. Haleluya. Tuko hapa, tuko na kina nani wengine wapo hapa, kina Naomi, si ndio jamani? Wamebeba, ukibeba kuambatana nao, hakika maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Haleluya. Lazima Boazi apatikane. Amina. Amina. Tunachotaka tu dada ujue unakwenda kuolewa kwa kusudi lipi? Kwa nini unakwenda kuolewa na kwa nini unaolewa? Haleluya. Kwa nini unaolewa? Unaolewa kwa kusudi gani? Beba ndani yako. Esther alifikiria ameenda kuolewa tu kwa mfalme kama mwanamke mzuri ambaye amepata neema ili aolewe ndani ya mfalme, lakini kumbe Mungu alikuwa na mission yake ndani ya Esther. Haleluya. Kwa hiyo hata wewe unapopelekwa kwenye familia ya somebody fulani, Mungu ana mission na wewe katika ule ukoo. So usiende tu kama unakwenda kwamba nimekwenda kuolewa, kama mtumishi wa Mungu amesema ma makeup sijui manini, hivyo vyote ni vya muda tu, lakini ndoa inabaki kuwa ndoa. Amina. Ujue kwamba ndoa sio makeup. Ndoa, watu wengi wanasemaga, ndoa unajua ndoa ni sikiliza. Ndoa ni kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu leo yuko pale, alifikiria ameenda kuolewa tu kama kuolewa, lakini alipofika pale amejua kwamba Mungu amemtuma akafanye nini. Ndio maana leo unakuta mzee huduma inakwenda na yeye huduma inakwenda na watu wanaokoka na watu wanapona. Kwa nini? Amebeba kusudi. Lakini angesema tu nimekuja kupata lipstick na zile makeup nilizopaka, mpaka sasa hivi mzee angekuwa ameshachanganyikiwa. Haleluya. Kwa hiyo na nyinyi mko mahali hapa kweli tunakwenda kuweka mikono juu yenu, lakini tunapoweka mikono tunataka tuwaambie kwamba hamwendi kuolewa kama wale wengine. Mnabeba kusudi lile Mungu analotaka mkafanye kwenye zile familia. Wengine mnaenda kuolewa familia za kichawi. Usiseme kwa nini Mungu amenileta. Amekuleta ukabadilishe ile familia. Amekuleta watu wakaokoke. Amekuleta watu wakapone kupitia wewe. Amina. Biblia inasema hakuna jaribu linalopita msidio. Hakuna jaribu lililokuwa la zaidi yako. Ina maana kile utakachokikuta kwenye ndoa ukitulia na Yesu, wewe ndio unakwenda kukibadilisha. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunaolewaga, hatuchagui, Mungu ndiye anayetupeleka. Esther hakuchagua kwenda kwa mfalme. Haleluya. Lakini Mungu alimpeleka na alipoingia tu pale, nataka nikwambie, Esther alijua sasa umaskini umekwisha, majina mabaya yamekwisha, maana anaitwa Malkia. Lakini kulikuwa na kitu zaidi ya umalikia, na kilipofanyika, hebu simpigie tu makofi Bwana. Haleluya. Hata huyu Joyce mnayemuona aliolewa na mpiga kinanda. Yeye akajua anaenda kuolewa na mpiga kinanda. Tulimwambia, lakini leo hii ni huyu hapo Joyce, watu wanaokoka. Nimefurahi kukuta mama wangu hapa, dada yangu mpenzi Hensi. Huyu jamani, tumetoka mbali sana. Jembe la Yesu huyu askofu wa Mungu. Yaani huyu mama acha tu aitwe Mungu. Alianza kuhubiri peke yake tu, peke yake tu, peke yake tu, peke yake, lakini hakuangalia nyuma. Unajua Yesu anapokuita usiangalie watu, angalia kile Mungu alicho. Kama ingekuwa kuacha huyo angeacha. Kila siku mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyu dada. Nasemaga mume wangu, hebu muangalie. Sasa hivi Hensi sio Hensi yule, ni Hensi wa viwango vya juu. Mungu azidi kukutunza askofu. Fikie mataifa mengi. Haleluya. Basi naamini kabisa watumishi wa Mungu, poleni sana nimevamia, lakini naamini tuko pamoja, tumeitwa pamoja ili tu Mungu anakusudi. Mimi sisemani kuna bahati mbaya, Mungu anakusudi leo. Naamini kila mkono utakao kugusa ni Mungu amekugusa. Maana Mungu hajawahi kushuka mwenyewe na suruali yake. Anatumia hawa wamama hawa. Hawa wamejaa nguvu za Mungu, wamejaa upako, na Mungu amewakusudia, ndio maana leo wako mbele zako. Kwa hiyo atakapokuwekea mkono, ukiamini vitu vinakwenda kubadilika. Kuna wengine wataanzia hapa hapa, sasa kusikia message. Watu ambao walikuwa wanawajua lakini hawajawahi kuambia kitu chochote, leo anakuuliza where are you?
Kuna mmoja kagombana na mwenzake hapa, Mungu anakwenda kurejesha.
Hallelujah.
Toka utapokea.
Hallelujah.
Inueni mikono juu, aminini kabisa kwamba Mungu amewaleta watumishi wake hawa wote waliojaa huku mbele. Mungu anakusudi, kuna mtu Mungu amemkusudia. Yaani mtu huyo ni wewe, kila mmoja aseme ndani yake ni wewe. Sitaondoka hapa bila mume wangu. Leo lazima niondoke na Boazi wangu. Haleluya! Na hakika nakwambia leo lazima uondoke na Boazi wako. Basi watumishi tuwasogelee, tuwashike. Baba, asante Mungu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Baba, tazama, wameweza kujitunza,